250 wamenufaika na matibabu ya bure eneo la Matsangoni, kaunti ya Kilifi. Katika kambi ya matibabu iliyoandaliwa na hospitali ya Memfi, imebainika kuwa wakazi wengi hasa wazee huathirika pakubwa na magonjwa aina tofauti tofauti kufuatia umri wao. Hospitali hiyo imetoa wito kwa wakazi kupimwa mara kwa mara ili kuzuia kuathiriwa na magonjwa sugu yanayotishia afya yao, ikiwemo magonjwa ya macho ambayo huenda yakasababisha upofu.
Kambi ya kutoa matibabu ya bure ya macho iliyofanyika huko Matsangoni, kaunti ya Kilifi, imeonyesha kuwa wakazi wengi wazee wanaugua ugonjwa wa macho kutokana na magonjwa ya uzeeni kama vile shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari.
Watu wamejitokeza kwa wingi, over 200 people, 250 people wamefika na wanaendelea kuhudumiwa tunavyoongea. Services ambazo tunafanya leo, tuna check sukari, tunapima pressure, kisha madaktari wa macho wanawaangalia, kisha wale wanahitaji miwani ya kusoma wanapewa, wale wengine ambao watahitaji upasuaji ama matibabu ya macho ambayo si miwani pia wanaonekana, then wanapewa hizo dawa. Hizi huduma zote zafanywa bure, hakuna pesa yoyote mtu analipa.
Msimamizi wa hospitali ya Mefi, Rita Mukongo, amesema kuwa wakazi wengi wazee wanakosa kupata matibabu ya mapema na mwishowe kuwa vipofu baada ya muda mrefu wa kuugua ugonjwa wa macho.
Na wakati tumekuwa tukifanya vile vipimo vya sukari na pressure, tuligundua wengi sana wana hayo matatizo, though wengi hawajajua wanazo, but sasa unapata kuwa mtu akiwa hivyo lazima atapata miwani kwa sababu tayari macho yatakuwa yamekuwa affected.
Wakazi waliohitaji upasuaji wa macho wamechukuliwa na kupelekwa hospitali ya Mefi ili kungoja matibabu yatakayofanyika wiki hii.
Kana wanahitaji upasuaji, tumewabook in the course of the week watakuja pale Mefi watafanyiwa, kisha tuone vile wanaendelea.
Wakazi wa Matsangoni wameridhishwa na matibabu hayo ya bure pamoja na mafunzo yaliyopeanwa katika kambi hiyo.
Tibiwa, kaangaliwa, kaonekana nikipewa miwani naweza nisaidia, nikasoma hata kama kusomea Biblia kidogo kidogo. Nimeambiwa nisitembelee, yani nisishinde nayo, nivae tu kwa masaa alafu natoa.
Rhoda Muringo, LookUpTV.
Namna kwa taarifa.